Kwa mfano mimi nilipofungua kesi dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba kesi yangu iliondolewa kwa sababu za kiufundi, lakini pia niliambiwa ninapaswa kulipa gharama za kesi, na tumezoea katika kesi hizi zenye maslahi kwa umma, mara nyingi hatulipishwi gharama za kesi, lakini mimi nililipishwa gharama kwamba ni lazima nilipe gharama za kesi kwa Rais John Pombe Magufuli na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo na serikali yenyewe ikaenda kupeleka madai ya gharama kubwa sana, ilitaka mimi nimlipe Rais Magufuli shilingi milioni 123. Kwa hiyo hii inakuwa kama namna ya kukufanya usirudi tena mahakamani. Unajua kwamba ukipeleka kesi za namna hii nitapigwa fidia ya kulipa gharama za kesi na itakuwa ngumu kwangu kulipa na naweza kufungwa na kadhalika. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, maana yake wanaturudisha nyuma. Nashukuru mahakama imeamua siku tatu zilizopita kwamba ninapaswa kulipa shilingi 400,000 badala ya milioni 123. Lakini hata yenyewe pia haistahili kulipwa kwa sababu hawa ni wanasheria ambao wameajiriwa na serikali, wanalipwa kodi zetu. Haina ulazima kwa nini walipwe gharama za kesi, kesi ambazo ni za maslahi kwa umma. Kwa hiyo ni mambo haya kwa ujumla wake hatuyakubali sana. Uamuzi wa kesi ya Ado Shaibu dhidi ya Rais John Pombe Magufuli na mwanasheria mkuu wa serikali ulitolewa chini ya Jaji Fereshi ambaye ni jaji kiongozi, na yeye ndio aliamuru kwamba kesi ile iondolewe kwa sababu mimi nimemshtaki Rais John Pombe Magufuli kwa jina lake badala ya kuishia kwenye cheo chake ambazo ni sababu za kiufundi, na hivyo basi napaswa kulipa gharama za kesi. Nimeamriwa kulipa shilingi 445,000 badala ya shilingi milioni 123 ambazo serikali iliziomba. Maana serikali iliomba milioni 123 na 500,000. Kwa hiyo hata hivyo mpaka sasa nashauriana na wanasheria wangu, sioni sababu ya kuilipa serikali katika kesi ya kikatiba ambayo watetezi wa serikali, watetezi wa Rais Magufuli na waziri mkuu walikuwa ni wanasheria wa serikali ambao wanalipwa kwa kodi ambazo sisi tunalipa. Sasa ni gharama gani hizo wanazotaka walipe?